Mkubwa na mwamko umekuwa mkubwa kwa sababu ya maelekezo ya serikali ya usajili wa laini kupitia alama za vidole. Sasa wananchi wengi wana hofu ya simu zao kufungwa, lakini sisi tumejipanga kuwahudumia kama mnavyoona. Huduma imeanza saa 12 kasoro, afisa uhamiaji ameanza kuhudumia watu. Zoezi la kupiga picha limeanza saa 12 dakika 45. Mpaka sasa hivi ni watu zaidi ya 500 wameshapigwa picha na kuchukuliwa alama za vidole. Tuombe tu wananchi wanapokuja na document kwa ajili ya kupatiwa huduma hii, taarifa zao ziwe zimekamilika. Kuna wengine wanakuja kutoka mitaa mingine, lakini fomu wamezipitisha mitaa mingine. Yaani barua yake ya utambulisho ya serikali ya mtaa inakuwa inatoka labda Mikocheni, lakini fomu alivyoijaza anasema yeye anaishi Kawe. Sasa hiyo inakuwa ni tatizo kubwa. Sisi tumejipanga kuwahudumia. Kama unavyoona juu kuna mashine 10 zinazotumika kwa ajili ya kupiga picha tu, lakini vile vile wanaotaka namba, kwa sababu tumeshatoa ile huduma ya message ya bure kwenda namba 150 99. Unaandika jina lako la kwanza, unaweka nyota, jina lako la pili unaweka nyota, unaandika tarehe yako ya kuzaliwa, mwezi, unaingiza mwaka, unaweka nyota, unaandika jina la kwanza la mama, unaweka nyota, unaandika jina la mwisho la mama, unatuma namba 150 96, unapata majibu ya hali ya maombi yako yamefikia wapi. Tuombe tu wananchi wanapofika hapa wawe watulivu, kwa sababu kuna wengine wanakuja wanafanya fujo kidogo, hawataki kupanga foleni.
Jina naitwa Selemani Shomari. Nimekuja hapa NIDA, lengo la kuja NIDA kuja kufuatilia kitambulisho changu cha taifa. Lakini changamoto zilizokuwepo hapa, changamoto kubwa sana. Muda kwanza umekwisha na laini zetu inaweza kafungiwa. Ombi na uliomba kwa serikali kama inawezekana tuongezee muda, kwa sababu muda umekwisha, watu wameongezeka, foleni imekuwa kubwa mpaka tunakaa nje, yaani geti yenyewe limefungwa. Kwa hiyo tunaomba ombi kwa serikali watugee muda, kama inawezekana hata mwezi wa 6 mwakani itakuwa kidogo imesaidia. Ndo hayo tu ambayo nayo.
Wewe umekuja saa ngapi?
Mimi nimekuja tangu saa 11 hapa alfajiri.
Naitwa Abdalla Ali Mlali, nimekuja kwa kukamilisha zoezi letu la uandikishaji kutokana na changamoto ambazo tuliweza kuziona hapa. Kuna mkusanyiko mkubwa sana wa watu na huduma pia, wahudumu wetu wanafanya kazi vizuri, lakini pia tunaiomba serikali yetu ya Tanzania, hususa sana sana kwa Mheshimiwa Rais, ili swala naomba pia tuongezee muda wa Tanzania ili mradi pia ili zoezi tuweze kukamilisha wote kwa pamoja, kwa sababu kwamba watu ni wengi sana, changamoto pia wahudumu pia ni wachache, hawawezi kukidhi haja kutokana na movement ya watu. Kwa hiyo kwamba wito wetu kwa serikali, tunaiomba serikali yetu tusaidie, ituongezee wahudumu kwa wingi ili mradi zoezi nzuri tuweze kukamilisha kwa wakati.
Na unazungumzia sasa upatikanaji wa namba sasa ukifika hapo
Upatikanaji wa namba kwa hapa sio mbaya sana, huwa changamoto zipo, lakini
kwa siku ya leo?
kwa siku ya leo changamoto kidogo ni kubwa, kutokana pia kulikuwa na hali ya hewa kidogo ya mvua mvua na wingi pia wa watu, watu pia ni wengi. Kwa hiyo sana sana pia ni uongezaji sana wa watumishi.
Subscribe MCL Digital.